Tofauti moja moja. Mbona siku hizi anatumia magari tofauti? Songa hivi mko naye. Ikichoka inasema.
Bas, wacha ikuwe saa 8 ndio uulize hiyo. Umesema ni pia mimi nataka nichukue fursa hii. Najua tumekuja hapa asubuhi sana mapema tukiwa na gavana wetu na viongozi walio hapa kwa sababu ya mkutano wenye tutakuwa naye on Saturday. Kwanza nataka nialike kila mtu. Tumekuwa na mkutano kama juzi, tumekuwa na mkutano na aspirants wetu hapa na tulikubaliana ya kwamba sisi tukiwa viongozi wa sehemu hii penye naibu wa rais anatoka, na kama vile gavana amesema ya kwamba naibu wa rais sio kwa sababu ni mtoto wetu, hapana. Tumesikizana ya kwamba tunataka tufanye mkutano mmoja on Saturday ya kumpatia kwaheri ama ya kumpatia blessings, asunguke na atembee pembe zingine zote za Kenya, kwa sababu sisi tukiwa wenyeji hapa hatuhitaji kuhubiriwa na deputy president. Kazi yake iko na record kama vile umesikia kuanzia akiwa mjumbe. So sisi hii mkutano ya Saturday ni mkutano yeye atuongeleshe, hamu ya watu wetu ipungue, na tumwambie pia kuanzia leo, labda yeye mwenyewe siku ingine ndiye atafikiria kusema wacha nikuje nifanye mkutano mwingine kwingine, lakini sisi tukiwa viongozi wa North Rift tunaalika kila mtu, tunaalika kaunti zetu zote kwa hapa nyumbani. Tumeelewana na aspirants zetu wote ya kwamba kwanza sisi ni kaunti tunataka tukuwe na discipline. Sisi ni kaunti penye tunataka tuoneshe ya kwamba tunaamini kwa kiongozi wetu na tunaamini kwa amani. So tunataka tualike kila mtu siku ya Jumamosi tukuje tufanye mkutano hapa. Najua wageni watakuwa wengi, tunatarajia wajumbe zaidi ya 100 na wageni wengi wengi wengi. So tunataka tuchukue nafasi hii kuambia kila mtu ya kwamba siku ya Jumamosi tunawaalika, na hiyo siku ya Jumamosi sisi tukiwa viongozi wa North Rift tumeelewana wote kwa jumla ya kwamba tunaenda kumpatia naibu wa rais nafasi asunguke Kenya hii, aende pembe zote za Kenya. Hapa nyumbani labda akuje kama siku 5 imebaki ya kupiga kura baadaye. Na vile vile mkituona hapa, hii kaunti ni kaunti moja imekuwa na amani sana, na tumekuwa tukishirikiana kama viongozi, na tumesikizana pia ya kwamba hata aspirants wetu kutoka kwa MCA mpaka kwa governor hatuna malumbano, kila mtu aseme mambo zake, auze sera zake, na kama kuna chama, kwa sababu ya ile aibu tumepata kwa Jubilee na yale maneno yote mengine tunaangaliana kwa machama zingine kama ya ODM, hii itakuwa chama, itakuwa free and fair nomination. Kila mtu ako na haki ya kusimama. Hata mimi niko na wapinzani. Tunataka tuambie kila mtu ajue ya kwamba chama ya UDA ni chama ya kitaifa, na chama ya UDA haina urafiki ya kusema ati wewe ni rafiki ya naibu wa rais ama wewe ni rafiki ya governor. Tutaenda free fair nomination kwa kila mtu. Ikifika hata mimi mwezi wa pili utaona nikifunga spika zangu sasa, nikienda kuuza sera zangu, hii ingine bado ninafanya kazi. So tunataka tuambie kila mtu be comfortable. Hatutaki mtu yeyote kufikiria ati kuna mtu atapewa certificate kama ile ukora inakuanga kwa machama zingine, ama kuna mwingine atafanya namna gani. Hapana. Sisi tumesema chama ya UDA tunataka tuoneshe iwe mfano mzuri, na yule mtu atashindwa kwa nomination asiwe na wasiwasi. Wanasema nyumbani mwa baba kuna makao mengi, na ukiona Uasin Gishu hapa watu wamesimama ni zaidi ya 500, na watu 500 viketi inatakikana hapa haifiki 50. So wale wengine 400 and something, makao ni mingi. Hata mimi nikikosa makao ni mingi. Nataka tuambie kila mtu karibuni sana siku ya Jumamosi. Tushikane tufanye mkutano ili tuambie kiongozi yetu tumekupatia nafasi kuanzia leo, wewe tembea, tafuta uongozi katika taifa la Kenya, tukupatie nafasi mzuri ya kupumua, usiwe na shaka kuhusu hapa nyumbani. La mwisho kabisa, najua watu wengi wako na mipango tofauti tofauti na wako na fikira tofauti tofauti. Sisi bado tunasimama tukisema ya kwamba hapa Uasin Gishu na bonde la Ufa, mtu asiwahi fikiria hata siku moja ya kwamba tutaweza lumbana kwa sababu ya maneno ya uchaguzi. Mtu hata asiwahi fikiria ya kwamba Hapa kwanza ni cosmopolitan. Tuko na kila mtu katika Uasin Gishu hii. Unajua watu wengi wanajaribu kupanga, kutegea, kuangalia nini itafanyika. Tunajua kuna wenye wanahubiri. Wanahubiri mambo machafu. Oh, wana usiku unajua itakuwa hivi. Unajua mimi nataka niwahakikishie sisi ndio viongozi wa bonde la Uasin Gishu hii na bonde la Ufa hii. Tutawahakikishia kwamba amani itadumu na kila mtu afanye biashara yake na endelee na kazi yake na aishi hapa. Hata ikifika wakati wewe unapiga kura kwa mtu mwingine, we don't care. Kitu ya muhimu sisi ni ndugu moja, sisi ni Wakenya, lazima tukae na amani. Na kuna mambo mengine kidogo kidogo tutasema. Tunajua hata kuna mapolisi hapa wametumwa purposely kukuja kuharibia ati yo sasa wewe county commissioner wewe enda pale, wewe enda pale ndio itakuwa hivi. Mimi nataka nikwambie kama wewe ni county commissioner umetumwa ati ndio kuja uchochee raia, wewe ni mtu mmoja, raia ni sisi wengi, tutakushinda. So tunataka tuseme karibuni kila mtu.